Yes, mtazamaji wa Bona TV, tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Karibu tena katika exclusive interview. Leo nipo na semaji la CAF, goli bora la CAF. Yeye yote hayo anaweza akayasemea. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga stori mbalimbali. Kuna makubwa mawili tu ambayo tutazungumza. Safari ya Simba kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo itaanza siku ya kesho, lakini pia tunaruhusiwa kurudi nyuma kidogo. Wamepoteza ngao yao ya hisani, moja ya makombe ambayo Simba Sports Club ilikuwepo ni malengo yao katika msimu huu. Nipo hapa na msemaji wa kikosi cha Simba Sports Club, meneja wa habari Ahmed Ally, ama unaweza kumuita semaji la CAF, kwa ajili ya kuzungumza hayo yote. Ahmed, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa fresh,
Kama raha. Fresh.
harakati zinakwenda.
Mungu anasaidia, pumzi zinapatikana, uhai upo, gwede gwede.
Ahmed, tunaanzia nyuma. Jumamosi mmekwenda kupoteza moja ya kombe lenu muhimu katika msimu huu. Kwenye maelezo ya awali ni kwamba ni kombe ambalo mlikuwa mnatarajia kulichukua, ngao ya hisani. Kwanza, kama uongozi, kama klabu, mna lipi la kuambia mashabiki wenu?
Mashabiki wetu tunawaambia poleni sana na samahanini sana, tumewaangusha pakubwa. Tulijiandaa vizuri na tulikuwa na matarajio makubwa na tukawaambia mashabiki wetu ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Bahati mbaya mipango haikuwa vile ambavyo tulipanga, vile ambavyo tulikusudia, na tukaangukia kupoteza mchezo ule. Umetuumiza sana, imetuuma sana, lakini kubwa kabisa tumevunja mioyo ya mashabiki wetu ambao walikubali kuanza upya msimu huu wakiwa na matumaini makubwa ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Bahati mbaya niseme hivyo, imekuwa kinyume na ambavyo tulitarajia na ambavyo tulipanga. Tumefungwa, tumepoteza ngao kwa mara ya pili na tumefungwa kwa mara ya tatu mtawalia na mpinzani huyo huyo mmoja. Inaumiza, na mpinzani ambaye tunamrenki kama mpinzani wetu mkubwa kwa hapa nchini. Mashabiki wetu wameishi kwa mateso sana kuanzia siku ya Jumamosi mpaka hii leo. Tunajaribu kuzungumza nao, kuwaomba radhi, lakini kubwa kabisa kuwasisitiza tu ya kwamba wasahau yaliyopita, tuangalie yajayo. Yajayo ni muhimu zaidi. Yajayo ni mechi yetu dhidi ya Geita Gold, tuhakikisha kwamba tunaanza vizuri ligi msimu huu.
Ahmed, mashabiki wenu wamekuwa ni waungwana sana, na hata juzi mmepoteza msimu uliopita vikombe vyote vya ndani, nikiwa na maana ukiachana na kombe la Mapinduzi, mmevipoteza ambavyo mlikuwa mnavimiliki, lakini kwenye mchezo wa ngao ya hisani mliumiliki uwanja wa Taifa, nikiwa na maana mashabiki wenu walikuwa wengi kuliko wapinzani wenu wa Young Africans. Kwanza, ni kitu gani ambacho mmekitengeneza mpaka imani kubwa mashabiki wenu wanaenda kuwaamini kila siku ambapo mnapowaita?
Simba ni timu nzuri, inavutia kuitazama. Kufungwa kupo, lakini hakuondoi thamani yetu na ubora wetu ya kwamba kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa timu bora, tumekuwa timu nzuri, na kwa kipindi hiki cha miaka ya karibuni tumevuta mashabiki wengi sana, na wale mashabiki waliokuwepo vile vile wameongeza mapenzi na timu yao, na ndio maana inakuwa ni rahisi kwenye matukio ya Simba, ni rahisi kuwaona wakijaa. Tukisema hii leo tunapita mtaani kufanya hamasa, mashabiki wa Simba wanakuja kwa wingi. Tukisema tuna Simba Day, mashabiki wanakuja kwa wingi. Kwenye mechi mashabiki wanakuja kwa wingi. Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao na ni kwa sababu ya mapenzi wao waliokuwa nao. Lakini vile vile wamekuwa ni mashabiki bora sana ambao sisi tunawathamini na tunawapenda pakubwa. Na ndio maana inakuwa ni rahisi wao kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli inayohusu Simba.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, kuwa makini hapo kwa sababu hapa tunazungumza mambo mengi kweli kweli. Nimeanza nyuma kwenye ngao ya hisani kwa sababu mpaka hivi sasa kinachoendelea nchini Tanzania ni Young Africans wameendelea kutawala mitaa mbalimbali, huku wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawa bwana wamepoteza kikombe chao cha kwanza cha ligi wapo kimya kweli kweli, nikiwa na maana mioyo yao inauma kweli kweli kwa sababu matarajio yamekuwa tofauti kabisa. Ahmed, tukisalia hapo hapo kwenye huo mchezo, licha ya kwamba Simba ni mabingwa wakati wote, licha ya kwamba Simba ni washindi wakati wote, bado mna baadhi ya wachezaji ambao wanahesabika kama ni washindi. Enoch Baka Inonga, moja ya mabeki visiki kweli kweli, msimu uliopita beki bora wa ligi, lakini pia hata kwao Kongo kachukua beki bora, lakini kwenye bato ambazo amekuwa amewini kwenye mechi kubwa hasa Young Africans. Juzi kakubali mpinzani wake Fiston Mayele afungwe. Kwanza kwake yeye kama mchezaji ulivyomtazama na kuzungumza naye, anazungumza nini baada ya kadhia ambayo ilipatikana baada ya mchezo kumalizika, kuonekana akizomewa na Fiston Mayele pamoja na Yannick Bangala?
Sijazungumza naye, lakini kwa lugha ya mwili ambao alitoka nayo pale uwanjani unaona kabisa ni amefedheheka. Inonga ni mchezaji mshindani, ni mtu anapenda kushindana, ni mtu anapenda kuwa bora ya watu wengine, na ni bora kuliko watu wengine. Lakini juzi alizidiwa ujanja, akaruhusu mabao mawili. Alijisikia vibaya hata wakati anatoka, unamuona alikuwa amenyongea, alikuwa dhaifu. Na unajua kuna ligi ya Tanzania alafu kuna ligi ya Kongo ndani ya Tanzania. Wachezaji wa Kikongo wanaocheza hapa Tanzania wana ushindani wao ambao wanashindana wakiwa uwanjani. Kwa mara mbili amewin Inonga Baka, lakini juzi ameshindwa. Kwa hiyo amejisikia unyonge sana. Ulikuwa ukimtazama unamuona kabisa amekuwa frustrated kwa kuruhusu mpinzani wake ambaye anashindana naye kufunga magoli mawili mbele ya macho yake.
Mtihani mkubwa umekuwa ni kwa Zoran Maki. Siku ya kwanza unamtambulisha mbele ya waandishi wa habari, ulizungumza kwamba malengo ambayo tumemwekea ni mojawapo kutwaa ngao ya hisani na kumfunga mtani. Ni kwamba mmeanza kumpima ubora wake na uwezo wake kuanzia kwenye ngao ya hisani.
Bado hatuwezi kuingia kwenye pressure za kuanza kupima kiwango cha mwalimu Zoran Maki. Ni kocha mkubwa, ni kocha mzuri, kocha ambaye amefundisha Morocco, amefundisha Sudan, ni kocha ambaye ana experience ya kutosha. Kufungwa kwenye mechi ya dabi, kufungwa unaweza ukafungwa hata ukiwa bora kiasi gani, inategemea na timing tu. Na hata ukitazama ule mchezo Simba tuliko bora sana, ni timing tu za mpinzani ndizo ambazo zilikwenda kuamua matokeo. Sisi kama Simba tunafungua ukurasa mpya wa Zoran Maki akaya kwenye ligi. Tutaanza kumwangalia kwenye mechi dhidi ya Geita, tutaanza kumwangalia kwenye mechi inayofuata, na hatuna wasiwasi hata kidogo na kiwango chake na ubora wake. Tumempa muda afanye kazi.
Nimepita kwenye Instagram ya mzungu Dejan, ameandika waraka mrefu kweli kweli na wenye maana kubwa kweli kweli. Kwanza kama mchezaji, baada ya kutoka kwenye mchezo ule akupata muda wa kucheza full time, lakini anaonekana alijutia sana kwa kufungwa Simba. Anazungumza nini Dejan?
Mechi ya Simba na Yanga ukifungwa lazima ujisikie vibaya na lazima ujute maisha yako yote. Na hata wachezaji wakati tunawasajili nawaambia tarehe 13 tuna mchezo huu. Mchezo huu unakwenda kufanya vitu viwili, aidha kukuongezea thamani ama kushusha thamani yako. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wote ambao tumewasajili msimu huu thamani yao imeshuka sana baada ya kufungwa juzi. Hakuna hii leo utamwambia kuhusu Okwa, kuhusu Okra, kuhusu Firi, mtu akakuelewa kwa sababu tayari mmeshafungwa. Ni mchezo ambao huwa unapandisha mtu chati ghafla na huwa unashusha mtu chati ghafla. Lakini kwa mchezaji professional huwa anaelewa ya kwamba hili limepita, tuangalie ambalo linakuja. Kwa hiyo hata Dejan amejisikia vibaya kupoteza mchezo ule, na uzuri ama ubaya wa mchezo huu, ushindi wake huwa unadumu muda mrefu na kipigo chake huwa kinadumu muda mrefu. Yaani ukifungwa kwenye mechi ya dabi, fedheha yake inadumu kwa muda mrefu mpaka mechi nyingine itakavyokuja. Na ukishinda furaha yake huwa inadumu muda mrefu mpaka mechi nyingine itakapokuja. Kwa hiyo wao wanafahamu kwamba tumeingia kwenye fedheha kubwa ya kufungwa, na ndio maana wachezaji wote wa Simba ukiachilia mbali Dejan, kila mmoja anajisikia unyonge kwa kile ambacho kimetokea, na mbaya zaidi wanaona effect mitaani, wanaona athari mitandaoni, wanaona kile wanakopita, kile ambacho kinawakuta hivi sasa, wanajua kabisa kuna jambo, kuna kosa kubwa tumelifanya siku ya Jumamosi.
E bwana, usichokijua Ahmed ni kocha. Hili namuuliza kama kocha. Ahmed, mikimbio ya Dejan, uwezo wa Dejan kwa ulivyomtazama kwenye hizi mechi mbili ambazo amepata nafasi chini ya Zoran, unamuona ni mchezaji wa aina gani ambaye atakuja kuisaidia Simba?
Mimi nadhani tuache muda utaamua. Kuanza kumdescribe mchezaji mmoja mmoja kwa hivi sasa itakuwa sio sawa sana. Dejan ukijumlisha dakika alizocheza mpaka sasa hazifiki hata dakika 40. Mechi ya dhidi ya St George na mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tumpe muda afanye kazi yake. Tusianze kumbebesha mizigo ya kumchambua na nini. Tumpe muda, tumwangalie kesho dhidi ya Geita, tumwangalie mechi inayofuata, na baada ya hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuamua ni mchezaji wa aina gani.
Vipi hali ya Tanzania One TO Aishi Salum Manula, kwa sababu kwenye mchezo uliopita mlimkosa?
Yes, Manula aliumia kwenye mchezo dhidi ya Somalia akitumikia timu ya taifa ya Tanzania, na baada ya hapo hajapata muda wa kurecover, lakini kwa sasa ameanza mazoezi mepesi na nategemea kesho mwalimu ataamua nini, kuendelea na Beno Kakolanya ama kuanza na Aishi Manula. Muda ndio ambao utazungumza, lakini kwa sasa anaendelea vizuri sana.
Bafunua bafunika, ligi kuu soka ya Tanzania bara. Simba Sports Club msimu uliopita wameangusha kombe lao ambalo walikuwa wanalitetea. Mnaingiaje katika mchezo wa kesho ambao mnaanza kucheza na Geita? Na ikumbuke kwenye misimu miwili hii ya mwisho, mchezo wa awali imekuwa sio mizuri sana. Tukianza msimu uliopita mmedraw na Biashara United kule Mara. Je, kesho inakuwaje?
Safari hii tumeamua ya kwamba tunataka kuanza vizuri. Msimu uliopita tukuanza vizuri, baadaye ilikuja kutusumbua sana kufanya ile recovery. Point ambazo tulizipoteza round ya kwanza zikaja kutusumbua round ya pili kuziba yale mashimo. Safari hii tunahitaji kuwa na perfect 100 start. Tuanze mwanzo uliokuwa sahihi. Na tunaanza vipi sahihi? Tunaanza na Geita Gold. Geita ametukuta wakati ambao tuna uhitaji mkubwa na alama, tuna uhitaji mkubwa na kuanza vizuri, lakini kama haitoshi tuna deni kubwa la mashabiki wetu. Mashabiki wetu wana makasiriko, mashabiki wetu wamenuna, mashabiki wetu wana majonzi, mashabiki wetu wana malalamiko mengi kweli kweli. Kwa hiyo namna pekee ya kurejesha mioyo yao ni kupitia mchezo dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo Geita tunamtumia kama refreshment, kama kiburudisho cha kuwaburudisha wanasimba. Haiwezi kufuta machungu ya kupoteza ngao ya jamii, haiwezi kufuta machungu ya kufungwa na mpinzani wako namba 1 katika nchi, lakini inapunguza kidogo yale machungu endapo tukimiminia za kutosha Geita Gold. Na ukitazama namna ambavyo wachezaji wetu wameibeba hiyo hisia ya kutaka kuwaridhisha mashabiki wetu, naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri kwa upande wetu, na tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya.
Mna changamoto kubwa sana kwenye kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa awali, lakini wanasimba bado wanawaamini, kwa sababu nimepata bahati ya kuzungumza na mashabiki wengi baada ya kupoteza mchezo uliopita, lakini bado wana imani na timu yao. Ahmed, hivi unadhani kushinda na Geita, kushinda mechi inaokuja tena kunaweza kukawafanya mashabiki wa Simba wakasahau kabisa kuhusu ngao ya hisani, ama mnatakiwa kuwafanyia nini ili wakasahau kabisa kuhusu matokeo ya ngao ya hisani?
Kibaya kinafutwa na kizuri. Kibaya ambacho tumekipata kwenye ngao ya jamii tunakwenda kukifuta kwa kupata kizuri kwenye mechi ambazo zinafuata. Namna pekee ya kumrejesha shabiki ni kushinda mechi zako. Sisi tunaamini of course mechi ya kesho watu wanaweza wakawa wamekasirika wengi wasije uwanjani, ama wakawa wamekasirika wasifuatilie mchezo, lakini tukishinda mchezo wa kesho, tukashinda mchezo unaofuata wa Jumamosi, tukashinda mchezo mwingine unaokuja, mashabiki watarejea uwanjani. Watasahau tu. Siamini kama wataendelea kuishi na manunguniko na masononeko kwa muda wote wa msimu. Tukishinda dhidi ya Geita goli nyingi za kutosha insha Allah. Tukishinda mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa, mashabiki watasahau na maisha yataendelea. Na ndivyo inapaswa kuwa. Hupaswi kuendelea. Unajua football ndio maana mechi zikawa nyingi. Ingekuwa ukipoteza ndio shughuli imeishia hapo, ni kweli ungeweza kujifungia chumbani na kulalamika kwamba hakuna nafasi nyingine ya kujiuliza. Lakini kwenye football unacheza leo, unacheza siku inayofuata, unacheza kesho kutwa. Kwa hiyo ukipoteza leo, unapata kesho kutwa, unapata kesho kutwa, unasahau, maisha yanaendelea.
Naam, Rebecca, Ahmed, sasa nahamia kwako binafsi. Umekuwa katika historia kubwa sana msimu huu wakati Simba mnauanza msimu kwa kuwa MC wa tamasha kubwa kwa kutokea nchini, kwa sababu ilikuwa ni full house ndani ya Benjamin Mkapa. Watu wengi walikutazama, watu wengi walikuangalia, lakini kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba zingine zinatumika kama kadhia, zingine pia zinatumika kama faida za kuwafundisha watu wengine ambao hawajawahi fanya. Inakukata moto kiasi gani unavyoona kitu ambacho ulichokifanya watu wanakebei kwa kutoa nyimbo za kuchekesha, lakini pia kitu ulichokifanya watu wanazungumza tofauti labda na kile ambacho ulikitarajia, labda pongezi zitakuwa nyingi sana?
Nafanya kwa ajili ya mashabiki wa Simba, wakifurahi wao inatosha kabisa. Baada ya kufanya, mashabiki wa Simba waliridhika na wakafurahi, maisha yakaendelea. Kinachofuata hivi sasa, unaona mpaka wanatunga nyimbo, ni kwa sababu ni kitu kizuri. Ingekuwa ni kitu kibaya, ingekuwa ni matusi, Kila mtu angesahau, kwani ni mara ngapi wachezaji wanatambulishwa hapa nchini? Nani anakumbuka? Wachezaji wametambulishwa kwenye lile bonanza la Yanga, nini kimeendelea? Kila kitu kilifia pale pale. Wachezaji wametambulishwa juzi kwenye bonanza la Azam, kila kitu kimefia pale pale. Wachezaji wametambulishwa kwenye Singida Big Stars, kila kitu kimefia pale pale. Lakini utambulisho wetu umeendelea kudumu masikioni, midomoni mwa watu. Maana yake ni kwamba wameelewa na wamekubali. Ni kizuri, ndio maana kinaweza hii leo kutungiwa nyimbo, kinaweza hii leo kuendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na masikioni mwa watu. Hii ni kazi ya sanaa. Kazi ya sanaa inapaswa kudumu, usifanye leo ikaisha. Kwa hiyo ukiona kazi yako inaendelea kudumu, kuzungumzwa na wengine wanaitafutia ubunifu zaidi, maana yake ni kwamba kisu kimepiga kwenye mfupa na unaona watu wanaenjoy. Kwa mimi binafsi najisikia raha kuona kwamba nilichokianzisha watu wakimekipokea, wanafurahi, ni kitu kizuri. Kibaya ni kwamba ningefanya alafu kutoka pale uwanjani kila mmoja kasahau, yani kana kwamba hakuna kitu ambacho umekifanya. Lakini kuendelea kuzungumzwa, ukipita huku unasikia mlete mzungu, mlete Kibu, hatujamaliza, unasikia raha kwamba yes, this is my project, watu wamefurahia, wamepokea na maisha. Hii ni kazi ya sanaa. Hii leo mtu akikaa anaimba Bongo Dar es Salaam ni nyimbo ya zamani ya miaka 90 ya Professor J, ni kwa sababu ilikuwa nzuri. Lakini kuna msanii kaimba jana, leo nyimbo haisikiki tena, huyo maana yake amefeli. Kwa hiyo kwenye kazi ya sanaa kitu muhimu ni kwamba ni kwa namna gani kinabaki kwenye masikio, kwenye midomo ya watu, ni kwa namna gani kinaendelea kuendelezwa. Kwa hiyo unajisikia raha kuona yes, jambo langu limekuwa.
Na bila shaka yote wanaofikiri labda huyu bwana haturudia tena kufanya, utafanya tena.
Nitafanya tena na tena kwa sababu kama ambavyo nimesema awali, nafanya kwa ajili ya mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba wanaenjoy, wanafurahia kuona ni kitu kipya kinafanyika. Mlete Kibu, mlete huyu, mlete yule, ana balaa huyo, ana hatari huyo, anajua huyo, atafunga huyo, watu wanafurahi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya, nitaendelea kuboresha kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia kuboresha, na naamini wana Simba wataendelea kuenjoy.
Yes, Ahmed, hivi mmemaliza kwenye usajili ama hamjamaliza?
Usajili tumemaliza, lakini kwenye football chochote kinaweza kutokea. Lakini kwa sasa tumemaliza, na ndio maana tukapiga mpaka picha ya msimu, lakini chochote kinaweza kutokea kwa sababu muda usajili bado upo na tuna muda wa kuendelea kuboresha kikosi chetu. Kwa hiyo kama itaonekana kuna haja ya kuboresha, tutafanya maboresho, lakini kwa sasa tumemaliza na tunafungua pazia la ligi.
Wewe ni kocha, nakuuliza hili swali tena kama kocha. Ahmed, kwenye eneo la defensive midfielder kwa Simba, wachambuzi wengi wanazungumza kwamba panawezekana kwenye mechi kubwa za kimataifa panaweza pakawasumbua. Huoni kama kuna haja ya kumuongeza mchezaji mwingine kwenye eneo hilo?
Inategemea na mapendekezo ya mwalimu. Akiamua kwenda na hao hao it's fine, kwa sababu ana Mkude, ana Muzamiru, ana Victor Akpan, kuna wakati anamtumia na Erasto Nyoni. Mwalimu akisema anahitaji mtu mwingine kwenye eneo hilo, tutaingia sokoni kumwongezea mwalimu. Akisema hawa wananitosha, tutaondoka nao hao hao.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, Ahmed Ally, semaji la Kafu, semaji la Bori Bora. Sasa mic ya Bona TV nataka kusikia unataka kuongea nini na mashabiki wako wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wanakutazama.
Mashabiki wa Simba nafahamu mioyo yenu imeumizwa, imesononeshwa, imenyong'onyea kutokana na matokeo mabaya ambayo tumepata siku ya Jumamosi kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Lakini nikwambie mwana Simba, simama, jitikise, jikung'ute vumbi, nyanyuka, tuendelee na mapambano. Ni mechi 30 zinatusubiri mbele yetu. Hatuwezi kupoteza muda kuendelea kulalamika mechi moja ambayo imepotea. Kama tutatumia muda mwingi kulalamika, kushutumiana kwenye mechi moja ambayo tumepoteza, maana yake ni kwamba tunakwenda kupoteza nyingine 30 ambazo ziko mbele yetu. Kupanga ni kuchagua. Tutumie muda huu kujadiliana, kulaumiana, kushutumiana kwa kile ambacho tumekipoteza, ama tunyanyuke, tujipange sawasawa kuelekea kwenye mechi nyingine ambazo zinakuja. Tuchague tu wenyewe wana Simba kabla ya kufika kesho saa 1 kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita. Kwa hiyo tukishapata majibu, tukikubaliana kwamba tuendelee kulaumiana, basi no sweat, tupoteze na hiyo mingine ambayo inakuja. Lakini kama tunakubaliana ya kwamba tusahau yaliyopita, Tugange ajayo, basi tukutane Benjamin Mkapa saa 1 kamili, tukaanza vizuri. Na ndio maisha ya mpira wa miguu, ndio maisha ya timu kubwa. Kuna wakati nakupa furaha kwa kiwango cha juu na kuna wakati nakufedhehesha kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo ni lazima tuyapokee haya, ndio madhara ya kupenda mpira, na baada hapo tugange yanayokuja. Tuna mchezo muhimu dhidi ya Geita na mchezo muhimu dhidi ya Mtibwa na michezo muhimu inakuja dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ni muhimu kweli kweli hii michezo kushinda kuliko hii ambayo tumeipoteza.
Ahmed Ally huyo, semaji la Kafu. Usisahau kusubscribe Bona TV. Wao wanasema kuru kitanta mantetere, hatujamaliza.